Sasa nchini Tanzania, utafiti uliofanywa na muungano wa watetezi wa haki za kibinadamu THDRC umeonyesha kwamba sekta binafsi zinakumbana na changamoto kubwa ya kiuchumi kutokana na mpango wa Marekani kusitisha misaada kupitia shirika lake la USAID. Taarifa ya muungano huo ambao una wanachama takriban 300 inasema kwamba miradi mikubwa muhimu imesimama huku mamia ya watu wakikosa huduma za msingi. Tayari nchi kadhaa duniani hususan barani Afrika zimeonyesha kuathirika pabaya na tamko hilo la Rais Donald Trump. Athari hizo zinatokana na Marekani kuwa mchangiaji mkubwa wa kifedha wa WHO na programu mbalimbali zilizopo chini ya shirika hilo na taasisi nyingine kubwa za kiafya kote duniani. Kufikia sasa Marekani ndio mfadhili mkubwa zaidi wa misaada duniani. Takwimu zinaonyesha kwamba katika mwaka 2023 pekee wa fedha, Marekani ilitoa msaada wa dola bilioni 72. Hii ni angalau asilimia 42 ya misaada yote iliyotumwa kwa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya watu mwaka 2024. Sasa ili kufahamu zaidi athari za kusitishwa huku sambamba na nini kinapaswa kufanywa ili kukabiliana na hali hii, hapo awali nimezungumza na Onesmo Ole Ngurumwa ambaye ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu kutoka Tanzania.
Hali ni tete kidogo, ukizingatia kwamba kwa sekta ya asasi za kiraia hapa Tanzania, kwa takwimu zinazoonekana kutokana na utafiti uliofanywa wa haraka, ni kwamba mdau mkubwa aliyekuwa anafadhili karibu nusu ya huduma mbalimbali ambazo asasi za kiraia wanazifanya kwa jamii, hasa katika eneo la afya, elimu, maeneo ya kilimo na mazingira, ilikuwa ni shirika la kimataifa la misaada la USAID.
Onesmo, mumefanya nini ili kuhakikisha kwamba huduma zenu za kawaida zinaendelea? Manake swala hili huenda likawa endelevu. Sasa je, mmetafuta njia mbadala?
Kwanza ni kujua ukubwa wa tatizo, kwa kiasi gani tumeathirika. Tunaendelea kufanya utafiti na tumetoa jana taarifa fupi. Inaonekana madhara ni makubwa sana kwa wale mashirika yale yalikuwa yanapata moja kwa moja hela kutoka mashirika la USAID la msaada, lakini na wale ambao walikuwa ni wadau wao, kwa sababu walikuwa kuna wanaopata moja kwa moja na wale wanaofanya nao kazi. Kwa hiyo tumegundua tatizo ni kubwa, na tunachofanya sasa hivi tunakwenda kufanya vikao vya kichambuzi vya kujadiliana kwa pamoja baina yetu na wadau wengine wa maendeleo ambao walibaki hapa pamoja na serikali, kuona ni namna gani tunaweza tukawa na njia mbadala ambazo zitaweza kufanya asasi za kiraia zikapata rasilimali za ndani, kwa mfano kufanya shughuli za kiuchumi, uwekezaji, kwa sababu sheria zetu zinaturuhusu, lakini pia kutafuta wahisani wa ndani au wafanyabiashara wa ndani kama ilivyo kwa nchi zinazoendelea. Baadhi ya fedha ambazo tunazipata zinatoka pia kwa wafanyabiashara wa nje.
Naam. Onesmo, athari hizi zimekumba mataifa mengi barani Afrika na mmezungumza na wawakilishi wa maeneo hayo mengine, wao wanasemaje kuhusu athari ya uamuzi huu wa Marekani?
Athari ni kubwa kwa kweli kwa sekta yetu na kwa dunia nzima. Tufahamu kabisa kwamba duniani, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na EU, anayeongoza kutoa misaada duniani ni nchi Umoja wa Ulaya ambao wanafikia karibu trilioni dola 90 na kitu, wakifuatiwa na Marekani karibu matrilioni kadhaa, karibu 70 na kitu. Sasa utaona kwamba tayari mmoja ambaye ni Marekani ameshajitoa kwenye kutoa misaada kwa kama inavyoonekana, lakini pia tumeona juzi Umoja wa Ulaya na wenyewe wanaanza kujipanga, kujitathmini kuhusu misaada yao. Kwa hiyo madhara ni makubwa na wanaoathirika ni wale ambao walikuwa wanaendelea kupata hizi huduma, kwa mfano huduma za kimsaada za kibinadamu. Kuna watu wako kwenye makambini, wako kwenye vita kama Kongo, maeneo mengine ambao walihitaji kupata huduma na huduma zilikuwa zinaendelea. Alichofanya Trump ni kwenda kufunga miradi ambayo ilikuwa ni endelevu.
Sasa Onesmo, upi wajibu wa serikali zetu katika kipindi kama hiki ili kuweza kunusuru hali na kuhakikisha mambo yanakuwa kama kawaida?
Ni funzo pamoja na kwamba kuna madhara, ni funzo pia. Tunajifunza namna ya kuweza kutumia rasilimali zetu vizuri za ndani. Ni funzo kwetu kwamba tupunguze matumizi yasiyokuwa na lazima zote kwa serikali, lakini pia hata kwa asasi za kiraia, ili rasilimali tunazopata chache ziweze kwenda kufikia yale malengo makubwa. Kwa mfano, sekta iliyoathirika ni ya afya. Tunapaswa kama mataifa yote haya kuhakikisha kwamba tunawekeza vizuri kwenye sekta ya afya ili kutokutegemea sana kwa mataifa ya nje. Nadhani kuna funzo pia, kwa maana kwamba tumepata madhara makubwa. Nadhani ni funzo kwamba kama mataifa yetu ni vizuri tukajiwekeza vizuri, tukatumia rasilimali tulizonazo, tukapunguza matumizi, tukawekeza zaidi katika zile sekta ambazo ni za muhimu kwa ajili ya huduma za wananchi wetu kama elimu, afya, miundombinu, kilimo, ambavyo hizo ndio roho za maisha ya Tanzania. Tusitegemee wahisani katika maeneo hayo.
Onesmo Ole Ngurumwa huyo kutoka shirika la kutetea haki za kibinadamu Tanzania.